Naona unielewi wewe. Unasema eti watu hawezi wakaishi bila kukuzungumzia wewe kwa platform. Yani 15 years ambayo niko kwa mitandao, over 15 years na experience niliyokuwa nayo, ukijumlisha over 5 millions of followers, different platforms, wananijua because of you. Is that what you mean? Kitu kingine kusema eti familia yako ndio inazungumzwa mara kwa mara. Platform yangu ni platform ya udanye na udanye ya. Usiniambie kitu kuhusu udanye. As long as kitu kiko kwa platform TikTok. Sina rafiki, sina ndugu na simchukii mtu. Kama kitu kiko kwa platform kitazungumziwa. Mimi hata sikujua ni ndugu yako. Udanye ni maji ya uzima. Nimetagiwa. Na ukienda kwa hiyo platform, nimeona ulizoom, nenda kaangalie comment. Nimetagiwa mimi Mali Safi na kina Mwiti. Na kuona unanizoom, nataka unisikize vizuri. Katika kutagiwa lazima niende nikajua huyu ni nani, hata sijui ni nani. Naona mtu analia. Comment section hata izungumzi ni nani, anatoka wapi. So Samiri na huyu Gilo hawajui chochote. Hata mimi nilivyokuja hapa namaliza kazi yangu ya udanye kama Master T, T Master. Nauliza watu huyu mtu ni nani, mbona analia na watu mnanitagi sana? Watu wananiambia huyo ni sister yake Kiki. Nikasema hapana, kwa sababu mwanzoni mimi nilikataa. Ukiangalia hali yake na hali yenu obvious ni tofauti. Mpaka Gilo alikuja kutupruvia comment section pale. Stop, aliniambia kwanza stop BK, huyo ni sister yangu. Nikaambia haiwezekani. Alikataa hata kupanda hapo juu. So unavyosema unaingilia familia yako, mwambie pia sister yako asiposti, anatia uchungu, analia kwa sababu wadanya tutaingilia kati na hatujui ni nani. Mimi sikujua hata ni nani. So unavyosema eti BK si namna gani, wacha hizo maneno please. Wacha hizo maneno. Mimi sinaga, sichukuagi upande wa mtu aina yoyote na simchukii mtu. Unalijua hilo, unalijua. Lakini na wewe pia una makosa Kiki. Una makosa mengi. Unajua kwa nini mambo mengi yanakufuata? Anakusikiza anasema unajitetea. Najitetea kwa nani sasa? Unanilisha, unanivisha. We hiyo comment unaandika eti anasema najitetea. For who? Nijitetea kwako as who? We usitafute vita na mimi. Keba na yo. Ndivyo unavyosema. Uzuri na rekodi, nitakusikiza baadaye na kurekodi huko. Nitasikiliza. We najitetea kwako as who yani? Kwa kipi yani? Na kueleza kama binadamu. Nijitetee kwako? Eh? We mimi ni Alshababi, cheza na watu wengine. Unanijua, unanisikia? We keba. Keba na yo na msusu te. We hati najitetea kwako. We kunya unapokunyaga, kojoa unapokojoa. Usitake vita na mimi, na kueleza kama binadamu. We takupaka pilipili ya matako si we peshi. We so tumeelewana hapo. Sijielezi kwako na kutambulisha na kuelewesha kama binadamu. So sifikiri kuna kitu najinunua kwako, nothing. Kwa hiyo ulivyosema kwenye recording ambayo imepita kwamba ulitakiwa utafutwe, uelezwe kwa WhatsApp wapi, kwa namba yako kwamba huyu ni nani, ametoka wapi. Hiyo kazi mimi siwezi. Mimi siko wa hivyo. Mimi sio wa hivyo kutafutana eti naweza kukuuliza mbona hivi, mbona hivi. Hapana, hiyo sio kazi yangu hiyo. As long as kitu kipo kwa internet tuko allowed kukizungumzia.
Mavita yenu na familia zenu mtajuana huko. Hizi vita zenu mmeamua kujiaibisha kama familia, na haya mambo Kiki umeyatafuta mwenyewe. Inakuwaje damu yako? Makosa makubwa uliyafanya, na ipo siku utanikumbuka, ni wewe kufungua mdomo na kupanda platform moja na mtoto ambao unajua ni damu yako na kwenda kujieleza. Ni bora usingeenda kwa Malisafi kupanda kujieleza. Hiyo ni kosa kubwa sana. One day, one time utajua namaanisha kitu gani. Kiki, mimi ni mzee, nimezeeka, ni ejigo, nimekubwa, nimeona dunia, najua chumvi na sukari. We ni mtu mzima, utajua namaanisha kitu gani. Bora ungeacha Duncan akajiongelesha kwa Malisafi akaondoka. But kosa kubwa ni wewe kupanda na kumkana mbele za watu. Sasa angalia leo sister yako, leo sister yako damu Philo amethibitisha ni mtoto wako. What a shame. What a shame. Na wewe pia una, yani ni bora watu wangebaki tu kusikiliza kwamba mtoto amepanda amesema Kiki ni mamake, na wewe hatuja tukabaki bila kujua kauli yako ni ipi, umesimama wapi. Yawezekana matatizo yote ambayo yanakufuata kifamilia, tatizo ni hili hapa, tatizo ni hili hapa. Wewe sio mwema na Samiri sio mwema pia. Hakuna mwema katika nyinyi wote hapa. Lazima tuambizane ukweli. But wewe umezidi, wewe umezidi. Trust me, bora kwa jina la Mungu Rabbul Izza, bora usingepa.
Ugite sawa nontu uni ngakamata ri na no bambikia ria bangitate.
इसको और छोटे छोटे पॉपी सीड्स आप देखिए पर्ल जैसे इस पर चिपके
Obo wauga i sawa uni ntarega nontu gwati ndakwira wite witikiri.
लड्डू बना ले। लड्डू बड़े अच्छे रहेंगे। देखिए मैंने आप मिलते हैं बहुत अच्छे
Nontu ukirega baiwikira taine cia ruko baikurumanga. Kwanza baikuruma baikurutira siri nyingi sana. So the best thing kaba buuga ii sawa tume eu chapter batimburaga inya banduma uti kirumi kinkuma surene ekwa utibu bangita. Bangite atia indi? U ati ndegete mwana tibu? Ikethirwa akwenda ntwika inari ari ya njira injega akauga atiri uni nkwenda wambi wa mami simple and clear.
जैसे स्वागत है आपका मेरे YouTube channel
Nkuyukie kana ndee ukuyukia. Itiku means nontu inkuthomethetie kuma form 1 mwanka form 4 ati uni mbati kwithirwa ngitika responsibility ciaku mwanka ngaku.
डोसा बनाते हैं। Recipe के लिए मैंने सूजी ली है, लिए उसने उतना ही मैंने खट्टी
Kwina mukundo. Ni tontu ntikurea ba Melita na bena twana na imbeti yuyu.
ले लें और इसको अच्छे से मिक्स कर।
Uu nwe nkarea.
और अगर आप मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो और Subscribe और शेयर ज़रूर करें रेसिपीज़ को और bell Icon ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपके पास मेरी नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आए और आप उसको देख के नई फूड को एंजॉय कर पाएँ।
Kuthithia bwega mama tukaria. Ah, thanks Fee. Tukaria mama.
ये बहुत बेसिक फूड होता है, लेकिन अगर इसको अपन सुबह लंच में बना रहे हैं तो
Make? Makena?
Oh,
वैसे डोसा बनाएंगे तो लगता है और लंच में कैरी करना
Mbira mam nate uri.
kwega muno.
मुश्किल हो जाता है।
Niambie uko sawa?
Lunch में बहुत अच्छी रेसिपी है।
Niko sawa, unakapitia lakini usijali. Hiyo ni damu yako tu, mtasikizana, achana na mwenye anaharibu.
कर देते हैं।
Uria uthukangie kathukangie.
सबसे पहले सूजी को आप 1 कप सूजी को 1 कप मट्ठे में
Ena kanya.
Ndakora mbira bia tumenya mbira Philo aitikire mantu ya muri nontu akirumwa atatukanwa.
सोक करके प्रिपरेशन होगा। उसके बाद ही ready हो जाता है। सर्व करूँ
So the best thing ni accept zile vitu unajua hii nayo itafanya nitukanwe,
simple और एक टमाटर तो ये इसमें नारियल का जो बूरा होता है वो ले लिया बूरे से
Unakubali tu ukiondokea.
na ukubali uondokee. Kwa sababu gani?
सुबह मॉर्निंग में lunch थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है
Hakuna mahali watanipeleka mimi.
Ni ukweli.
कि आप नारियल को उससे बनाओ या
Yeah.
Eh, hey, we watu wakiamua kukupiga vita.
फिर आप कच्चा नारियल। अक्सर से बनाती हूँ क्योंकि ये जल्दी से बन जाती है।
We,
टेस्ट में इतना कुछ फ़र्क नहीं होता ज़्यादा।
Mungu akusaidie tu.
अगर आप बहुत ज़्यादा टेस्ट पसंद करते हैं तो आप रास्ते पे ही जा सकते हैं, लेकिन आपको
Mimi naye Mungu ananipenda.
Kweli.
भी मेरे जैसे जल्दी होती है तो इसको ज़रूर ट्राई करें।
Udanye zone.
तो इसके साथ
Bridget.
और जीरा और हरी मिर्च मैंने डाल दी है और थोड़ी सी मैंने हींग भी डाली है इसमें।
Bridget.
नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें और फिर इसको कंसिस्टेंसी देख के पानी डाल के आप इसको fine Grind कर लें।
Sheila. Sheila.
ग्राइंड करके फिर इसके तड़का लगाएंगे। बस सिंपल सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाती है। आप इसको फटाफट कर लें और डोसे के साथ किसी
Hello.
Uka mami mbuga.
Zani.
भी
Huyu alirequest akasahau.
बनाते हैं उसके साथ आपको इसको सर्व कर लें।
तो इसके बारे में मैं कुछ चीज़ें भी
Wainya imamire ugacia stress. Hii.
वो जो
Hii ni damu yako hiyo.
डाला है, डाला है करके मैंने कटोरी में निकाल लिया और इसके सिंपल सा तड़का लगा देते हैं।
Hii damu ndio inakukimbiza hii. Anyway, mpigane muuane.
तड़का दिखाने की मैं गैस के पास नहीं लगी, मैं तड़का पेन को कैमरे के नीचे लेके आ तो यहीं तड़का लगाऊंगी।
Piganeni muuane.
ये जीरा डाल दिया है मैंने और कड़ी पत्ते डालेंगे और लाल मिर्च
Sasa angalia mtoto ambaye umemkataa, ndugu yako wa damu anasema ni wa kwako.
इसको इसके ऊपर ड्रेजल कर लेंगे।
Sasa pia hapo ujizime data, uende ukapiga na sister yako ambaye ametoka hapa kusema mtoto ni wa kwako.
फिर ये complete हो गई है, तो इसको साइड में रख दें।
Sometimes tumia akili.
सूजी आप ये कर लें, फिर वो जब तक
Vita zingine ni kuziangalia kwa macho, zinapita zinaenda.
आप बाकी प्रिपरेशन, तो ये रख देते हैं।
Sasa wewe kila kitu unataka kuprove. Sasa hivi unataka kupiga Tanzania saa 9 usiku, unaamsha watu.
Food होता है
Unataka kuprovia watu kitu gani?
अच्छा होता है, उसमें
Mwisho wa siku watu wanakuona mburukenge, wanakuona una akili.
करते हैं में माइक्रोबायोम को
Ndio tatizo. Si kila vita ni za kupigana au ni za kubishana.
आंत के लिए बहुत अच्छा food
Kitu gani kisinge kusubirisha? Usubiri huyo demu ambaye amesema nenda Eastleigh kesho.
Consume करना चाहिए। किसी ने
Usubiri alete mtu wa Eastleigh kesho tuone.
होते हैं
Asipoonekana ndio unajua unafanyaje.
में होते हैं
Lakini usiku huo umeshakimbia, umeshafungua live.
जो भी
Mwisho wa siku sio vita, kila vita ni ya kupigana.
इसके लिए
Si kila jibu ni la kujibu at the same up muda huo huo.
इसमें मैं दिया है और इसको मैं टमाटर के साथ बनाऊंगी।
Sitokufundisha kila kitu.
तो मैंने लोहे वाली कढ़ाई हो जाएगा।
Sometimes utumie akili.
अगर आप चाहें
Uko very easy kumanipulate.
तो आप कढ़ाई स्टील वाली यूज़ कर
Na huu mchezo hautaki hasira, unahitaji akili.
Choice कर सकते हैं इसमें, क्योंकि ये
We kama ulikuwa unaamini kwamba sister yako kwa Arusha, kitu gani kinakufanya unaamsha watu usiku?
थोड़ा सा colour dark होता है। मैंने प्याज और फिर मैंने भुनी हुई चने की दाल डाल दी इसमें। इसको भी थोड़ा सा इनके साथ प्याज और चने के साथ Saute कर लेंगे।
Kitu gani? So ungesubiri huyo ambaye kwanza sio mtu mmoja, watu zaidi ya wawili wamesema wamemwona Eastleigh, Eastleigh, Eastleigh.
2 टमाटर काट के डाल थोड़ी सी
Subiri ambao wamemwona Eastleigh. We imani yako sina kutuma kwa Arusha.
बनेगी।
Si imani yako ni imani yako, which is ni poa.
ज़रूर ट्राई करें, मुझे पसंद आती है।
Subiri watu wa Eastleigh wamtoe Eastleigh, watulete kwa platform tujue kweli yuko Eastleigh kweli.
आपके पास अगर ये
Wakikataa kuprove hiyo kitu ndio unaleta mambo yako.
सूखी जो लाल डाल सकते हैं, 100 करके टुकड़े करके वो ग्राइंड करने में दिक्कत होगी।
Tofauti na hapo, hizi vita utashinda hata kidogo. Nafikiri hapa
ये
ni kama nimekufungua kiakili, next time utafungua akili ujue ninamaanisha kitu gani hapa.
हो जाती है, जब पकने की स्टेज पे आ जाती है तो गीली होती है। तो इसमें थोड़ा सा अदरक डाल दें, ये अच्छे से
Unaniona mimi? Mtu hawezi nifungulia live hapa nikamjibu hapa hapo hapo, never.
paste करेंगे तो paste ही हो जाएगा। साथ मैंने 2-4 लहसुन की कलियां डाल दी है और ये थोड़े से कड़ी पत्ते भी चटनी के अंदर भी कड़ी पत्ते का अच्छा सा टेस्ट आएगा, flavour आएगा।
Nachukuaga muda kumjibu mtu na tafakari kabla ya ajali, Waswahili walisema.
जितने आपने टमाटर, और थोड़ी सी मैं इमली के ये भी डाल रही हूँ जिससे इसकी खटास अच्छी हो। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते
Kwa sababu ni sasa mtu aje kwambie fulani ni mbaya, wewe unamchukia tu for no reason na bila kumfuatilia ujue ubaya wake ni gani.
हैं, जिससे
Utamtoa roho, utamuua.
फिर इसको थोड़ा सा
Mwisho wa siku uje kujuta baadaye, kumbe umemuua bure na huyo mtu si hana ubaya wa aina yoyote.
कहाँ से मैं आपको बता के क्या बेनिफिट्स होते हैं।
Tafakari kabla ya ajali, tumia akili.
तो इसमें मौजूद जो बैक्टीरिया होते हैं वो प्रतिरक्षा
Sasa angalia wazazi wako hawa, let's say ni wazazi wako ambao wako Arusha, ndugu zako na watu wengine hao ambao umepiga simu saizi usiku, wanakuchukuliaje yani?
उसको बहुत fermented खाने में एक तत्व होता है, Serotonin बोलते हैं। सेरोटोनिन बोलते हैं वो मानसिक
Ni kweli mwenye pesa husujudiwa, which is ni poa. Ukiwa na pesa popote pale unafanya chochote.
Healthy रखता है और ये मूड जो swings
BK, uko nchini gani? Niko kwenye mavuzi ya paka.
Control करता है। तो ये mood ज़रूर ट्राई करें।
Naishi kwenye mavuzi ya paka. Sijui mambo ya nchi.
का बुरादा भी डाल सकते हैं।
Thank you, very important.
अच्छे बैक्टीरिया जो बॉडी में सूजन
We nipo kwenye mambo mwecheche, unakuja kuniuliza naishi nchi gani?
पानी Body जब आपको वाटर वो होती है,
Umetumwa? Eh? Uone niko kwenye mwecheche hapa?
जब बॉडी होल्ड करने लगती है हो जाती है, ये उसको कंट्रोल करता है।
Mambo ya nchi yangu nakusaidia kitu gani? Sura imekuparama kama mavuzi ya peshi.
बहुत हेल्दी होता है,
Hapo napo nimezidisha, pole lakini pole.
Weight loss भी होता है। ब्रेकफास्ट में आप
Uliyataka mwenyewe kuniuliza mambo ya nchi. Mambo ya nchi, kuna nchi iko kwa kichwa changu hapa.
बार बार भूख नहीं लगने देता है, पेट को फुल रखता है लंबे टाइम से आप से बच जाते हैं।
Tulikuwa wapi? Hebu nikumbushe kidogo. Unaona sasa mambo yenu.
अब ये जो बंड होता है बेटर था जो इसको था छाछ में, उसको ग्राइंड कर इसमें
So next time utajua namna ya kwenda na mtaratara.
और ये बनने में भी आसान हो जाएगा। तो इसको अगर आपके पास सूजी बारीक है तो आप पहले सूजी को भी ग्राइंड कर सकते हैं।
But nakuomba kitu kimoja, tafuta muda.
पे इसको भिगो के ग्राइंड कर
Kama wewe ni mzazi ulienda leba,
जैसे चॉइस आप सूजी ग्राइंड करें या
yawezekana kuna story behind ya mambo yote ambayo yanaendelea, lakini kama wewe ni mzazi
जैसे आपकी choice आप इसको ये
ulibeba mimba miezi 9,
से गठिया, दिल संबंधी बीमारियों में
ukaenda leba ukajifungua kwa uchungu,
bacteria होते हैं वो प्रोबायोटिक्स के जैसे
Jitafakari,
क्योंकि आजकल तो प्रोबायोटिक्स का बहुत चलन है, Pills खाते हैं लोग probiotics, Liquids आते हैं प्रोबायोटिक के,
tafuta mtoto wako. Damu ni damu, hata kama ni chafu. Uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi ambaye ni mama na sio baba.
Process अपनी
Ndio maana wanaume sisi tuna uwezo wa kuzaa na wanawake zaidi ya 10, lakini uchungu anaujua mwanamke ambaye amebeba mimba kwa uchungu mpaka anafikia mahali anakula maembe mabichi, anakula maudongo, malimoni ambayo hayana mbele wala nyuma. Mwanamke anatapika, anapitia magumu mpaka mwanamke ajifungue. Kama kweli wewe ni mama
तक अपने आप ये फर्मेंटेड हो जाएगा, फिर
ulienda leba ukazaa kwa uchungu, jitafakari.
Healthy हो जाएगा और आपकी
Matatizo yote na mitihani yote ambayo unaiona mbele yako itapotea endapo utatatua.
सुबह मॉर्निंग में जल्दी बना रहे तो
Watu watatu hawatamuona Mungu.
Baking soda, baking powder तीनों में से
Mtu wa kwanza ni mtu ambaye ameishi kwa kudumu kwa kunywa pombe maisha yake yote
तो आगे चलते इसमें
akajisahau. Mtu wa pili ni mtu mwenye kukataa damu yake. Mungu hatokutazama na jicho la huruma, na malipo huanza hapa duniani, akhera ni mahesabu.
Chilli flakes और जीरा भी ऐड कर दिया है, जिससे इसका टेस्ट और अच्छा बना रहे जब अपन इसको चटनी के
Na mtu wa tatu ni yule ambaye anashindwa kumwamini Mungu kama yupo. Ye kazi yake ni kula, kulala na kuamka.
Chilli flakes डालें।
Kanisani haendi, msikitini haendi, hajui mbele wala nyuma. Huyo naye Mungu hatomtazama na jicho la huruma.
अगर छोटा पेन या बाउल ऐसा हो तो उसमें भी, लेकिन ये तड़का पेन में बनता है जिससे इसका मतलब जो शेप
Lakini kumbuka hapa kwenye damu, mi sina mengi, akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. But usiniweke kwenye mdomo wako BK, si BK, BK. Ah, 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 ah.
निकाला नहीं था तो कोई बात नहीं, क्योंकि मैंने तड़का लगाया था।
Meza yangu ni meza ya udanye na kila kinachokuja tunakizungumzia.
और थोड़ा सा
Kama tumeweza kuzungumzia mkundu wa peshi ambao umepanuka utafikiri ni treni za Mama Samia Tanzania, tukazungumzia kipochi manyoa ambacho kina mavuzi kuliko Karura Forest.
देखो मैंने रख दिया, देखो इजी वे में ये
Ndugu yako ni nani ambaye amekuja kwa platform akilialia? Tuna haki ya kuzungumzia kila kitu. Udanye for life.
की वजह से ऐसा दिख रहा होगा।
Na kama kweli unaona wasimzungumzie, mwambie asitumie TikTok basi, kwa sababu ni mgonjwa. Umesema ni mgonjwa, na mimi sipendi.
जल्दी पलट दें इसको, लेकिन जल्दी क्या कि ये पलटने में नहीं आएगा क्योंकि थोड़ा सॉफ्ट होता है, तो जब तक ऊपर का
Na nyi watu hamlalagi saa hizi, saa sisi mko saa ngapi? Watu 4,500 mko hapa kweli.
थोड़ा सा
Udanye for life, hakuna kulala.
अच्छा दोनों से। अभी इसमें
Yaani kuanzia jana tuko kimbikimbi, leo kimbikimbi, kesho pia hatujui kutakutokea kitu gani.
बहुत अच्छा सिकेगा। तो दोनों साइड से इसको करारा करने के लिए आप थोड़ा सा एक चम्मच जितना ऑयल डाल सकते हैं।
Ngoja tusikie, wala tusenge.
Furaha yao wanataka wajulikane wewe ni wao ni wa kweli, kijiji mzima, kijiji mzima gani?
और अगर आपको इसको healthy ही रखना है तो आप ना डालें, केवल पेन को ग्रीस करके भी इसको बना सकते हैं।
Nilifikia na niongelea.
Colour का थोड़ा सा तो उतना
We, subutu niongelee. Mimi unitishi kwa lolote. Mimi mwenyewe ni mafia. Hey! Walai kuna muda mimi najiogopa mimi mwenyewe.
आप सारे ही बंडों से ये देखिए
Wadanye. I swear to God, mimi mwenyewe najiogopaga. Sina kuambia reality.
दिख रहा है, इसको थोड़ा सा time
Thank you my darling. Mimi mwenyewe hujiogopa. Mimi aya.
ये थोड़ा Oil डाल दिया है जिससे नीचे भी ये काफ़ी spongy बाद में आपको
Ogopa. Na uwezo wa kutengeneza bomu kwa mikono yangu mwenyewe na nikakulipua nikiwa hapa hapa.
और ये जल्दी अब ये कैरी हो जाता है, इसको आप box में भी रखेंगे तो अच्छे से कैरी हो जाता है।
Mimi
और वैसे बनाते हैं जब ये कैरी नहीं होता है इतना, तो इसीलिए मैंने बंडोसा और बहुत है आजकल बंडोसा।
we, mi sio mwema.
ये देखिए ये देखिए चटनी
Unaniangalia hivyo? Mimi sio mwema.
मैंने तड़का लगाया, ये मैंने लाल मिर्च का अचार डाला है, लहसुन प्याज का, इसको भी मैंने पहले इसकी Upload कर रखी है।
Unacheka wadanye?
मैंने जो
Mimi si chekeshi. Yaani mimi si chekeshi, yaani mimi yaani wewe kwenye vita nikisema vita nikiwasha tu udi wangu hapa tunaenda nalo mpaka yaani we
और मुझे में जब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
Mr. Waya ndo huyo huyo sasa. Wadanye mkalale basi, niwatakie usiku mwema. Ya, tuachie watu wengine wapige makelele. Na Samiri nasikia amefungua live, mkasikilize, ndo hivyo yani. Kuna kingine tunaulizana hapa. Tukutane kesho. Kesho panapo majaliwa ya Mungu.
Radhe Radhe, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel.
Thank you. Thank you so much. Barikiwa sana, barikiwa sana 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 Ru. Ru uko poa lakini Ru.
Kwa sababu
Habari zenu?
Nani Kiki?
Eh.
Ndikwira atiri.
Makena.
Chocolate इतनी हेल्दी नहीं होती है, लेकिन ज़्यादा हेल्थ पे
Ora Makena aria, Makena aria. Makena aria.
Oni.
Nate ibubui.
Tubui Makena.
Eh.
Kila nkorie kila family
Mati bubui tena. Mati bubui manake nini?
मैं आपको इनको बता देती हूँ। मैंने इसमें 2 cup और ओट्स को मैं
Eti hajavaa baibui.
Mati bubui.
Pan में तो 2 कप लिए थे।
Eh?
तो आप
Kiki hujavaa baibui?
सब जानते ही कि वो ओट्स कितना भरे रखते हैं और इसमें Calorie थोड़ी कम होती है।
Akiduni na maneno. Niko mko wazima.
Beta
Na mimi sasa sinaongeza chumvi na sukari hawaja.
Cholesterol
Mati bubui, hamjavaa baibui.
Oats में मिलने वाला magnesium, iron,
Anyway, kwaherini guys, nawapenda sana, tukutane kesho wadanye wote masani ya kesho.
vitamin B6 ऊर्जा, बॉडी को जो ऊर्जा प्रदान करता
Yeah, mi sina mengine zaidi. Mlale salama na Mungu awalinde.
वो होता है रक्त में जो
Mungu awalinde nyinyi wote. Na Mungu awape masikilizano baina ya familia zenu.
उसको नियंत्रित करता है।
Familia zenu Mungu azipe baraka na ziweze kuwa strong.
डाले हैं जो आप
Msiwahi kukosana.
Sunflower seed डाले हैं।
Thank you.
Pumpkin Omega 3 होता है, होता है,
Msiwahi kukosana. Mshikamane, msije mkafikia hatua ya haya ambayo mnaona kwa internet. Lolote unaloliona kwenye.
अच्छी होती है।